Umaalumu wetu kwenye eneo husika, mimi nashangaa sana, nimefika hapa, kuna maeneo mengine tunaenda kwenye sherehe ya graduation, scout anatumika kama mgambo. Hicho kitu mimi nataka nikipige marufuku kuanzia leo. Kama scout akitumika pale kwa ajili ya kumpokea mgeni rasmi na kufanya mambo mengine ya msingi ambayo yapo ndani ya scout, lakini asiwe mgambo. Wenzake wanacheza disco, scout eti ndio amekaa analinda mtu mwingine asije kuvamia pale. Hiyo kazi hatuitaki kuiona, kwa sababu sio majukumu ya scout kuwa mgambo kwenye shule. Kwa hiyo atatakiwa athaminiwe na muda ule ambao uliopangwa, ratiba si zipo, na muda ambao unajulikana ni muda gani scout wanatakiwa wafanye kitu gani. Kwa hiyo kama mwalimu unapata shida kuhusiana na jambo hilo, ni vyema tutawasiliana, alafu tutaona ni jinsi gani tunafanya hicho kitu. Lakini tutatoa maagizo kwa wakuu wa shule za msingi na shule za sekondari kuhakikisha kwamba hawa watu wanathaminiwa. Tunapozungumzia masuala ya mambo ya uchumi ndani ya skauti, skauti anatakiwa kufanya kazi za mikono. Tuwe wabunifu huko kwenye shule zetu, yaani tuoneshe ile speciality kwamba sisi ni watu maalum. Tuwe wabunifu, tutafute eneo dogo, tulime bustani, tujifunze kazi za mikono, tusuke kamba, tufanyeje na nini kila kitu. Sasa hivi kuna watu wanajenga majengo sijui nini na nini, kamba zinaenda kwenda kununuliwa sokoni. Lakini tukishajua kabisa kwamba pale shule ya msingi Nyamisangula scout wana programu ya kusuka kamba zao, tutatoa maelekezo kwa nafasi ambayo tuliopewa kwamba jamani, nendeni pale mkanunue kamba, zile kamba zitaenda kwenye majengo na mambo mengine yanaweza yakafanyika. Sasa hivi kuna program kubwa sana ambayo imeenda, ambayo mmemsikia waziri wa afya amezungumza masuala ya mambo ya hedhi salama. Na hapa ndani tuna mabinti, na ile haipagui kwamba huyu ni msichana au ni mvulana. Kwa hiyo tunaweza tukaanzisha program ya kutengeneza taulo za kike. Zile njia za kutengeneza, ukiingia tu kwenye Google, ukigoogle utapata watu wengi sana wanazifanya zile kule. Na zile sodo tunaweza tukawa tunaziuza kwenye shule kwa gharama ndogo, na baadaye tukajiongezea kipato, alafu tukaacha ile hali ya kuwa omba omba. Kuhusiana na mambo ya vifaa, ili swala nalo ni la kiuchumi zaidi, lakini tunaona jinsi gani tunajadili. Lakini kimsingi kama jinsi ambavyo tunavyosema, hii cheni inashuka. Nilivyokuwa nasema pale kwamba huko juu tuna waziri wa elimu, rais katika ngazi ya taifa, si ndio? Yupo afisa elimu mkoa, rais katika ngazi ya mkoa. Yupo afisa elimu msingi au sekondari, anakuwa rais katika ngazi ya wilaya. Lakini ukija kwenye ngazi ya shule, yuko mwalimu mkuu au mkuu wa shule. Huyu naye anatakiwa kutambua kwamba pale alipo ana nafasi ya kumwakilisha afisa elimu, si ndio hivyo? Kwa hiyo anatakiwa walee wale watoto. Kwa kutumia nafasi ambayo tulizonazo, tutatoa hayo maagizo ili kuhakikisha kwamba walimu wakuu wanahakikisha wanawapa nafasi, wanawathamini na kuwapa baadhi ya vifaa ambavyo vinaweza vikapatikana katika maeneo hayo. Mambo haya nadhani yanawezekana. Inategemea tu ni kwamba wewe mwalimu mlezi ukoje, una present mambo yako namna gani, lakini baadaye tutaongea nao walimu, tutaona tunafanyaje. Lakini jambo jingine kubwa ambalo linajitokeza hapa ni kuhusu bango lililojitokeza. Hili nalo linatoa elimu kwetu. Sisi kama scout tuna nafasi kubwa sana ya kwenda kuhamasisha haya mambo. Juzi nilikuwa naona kwenye mtandao mzee mmoja, tena mtu mmoja akasema yule mzee ni mtu wa Mara yule. Sijui kama mliona eh? Watu wa TAKUKURU mliona ile ya yule mzee aliyekuwa anagoma namba zisiandikwe. Hey, amechachamaa kabisa akamwambia yule bwana, ondoka, mimi sikupi taarifa. Kuna watu wanapita wanatembea huko kwenye anwani za makazi. Kwa hiyo sisi tukitoka hapa twende tukawaelimishe watu ambao tulionao karibu, wazazi, marafiki zetu na watu wengine, kuambia kabisa swala la anwani za makazi ni ajenda ya kudumu kwenye serikali na inatakiwa iende, kwa sababu anwani za makazi zinaunganika pamoja na sensa ya watu. Na ndio maana mwaka huu imeunganishwa majina kuitwa sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo anwani za makazi zitatusaidia kujua makazi. Na kuna mifumo tayari imeandaliwa kwa ajili ya kuandaa hizi taarifa ili kusudi watu waweze kupata hayo makazi ambayo yaliyopo, na baadaye kazi ya sensa iweze kuwa rahisi kabisa. Ambao na wenyewe wamefika hapa wametueleza vitu vizuri kabisa ambavyo tutakwenda kuvitumia. Bila kusahau Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Nilikuwa naongea kamanda hapa, alikuwa ananong'oneza anasema jana usiku mlikuwa naye hapa, si ndio? Eh? Hey. Akiwa anazungumzia mambo makubwa tu hayo kwamba nimempata vizuri, anasema ufungue moyo na uwe na morali. Na huo ndio utendaji wa kazi. Ukifungua moyo ukiwa na morali, maana yake hakuna jambo linaloitwa kukata tamaa.
Jambo la kukata tamaa hakuna, na watu wengine wameenda mbali zaidi, wanasema kukata tamaa ni dhambi. Wangapi wako tayari kutenda dhambi? Hebu nyoosha mkono hivi. Hamna, si ndio? Kwa hiyo scout huwa hakati tamaa.